Kumekucha, kumekucha.
Wewe mwanangu, huu mwezi wa Ramadhani kila mtu anajifahamu Muislamu, Muislamu.
Eh. Ndio.
Unaona si unaona dambo hili lishakuwa chafu au sio?
Ndio.
Bibi mimi ujikatae, kaangalia mazingira mbele, au sio?
Hiyo haina shida. Wewe elekea zako, mimi niko zangu maskani hapa, nimetulia zangu.
Au sio? Hata hamna tabu.
Mchana kweupe tunawakalisha. Wewe nenda zako.
Poa mwanangu.
Umefika na kumpata ile kama watatu hivi. Utawala wangu hapa. Nawakilisha kabisa yani.
Kila kabisa. Wewe kwa pisha maisha.
Kama kawaida.
Wewe Ramadhani hujafunga. Unafunga tena juisi mkononi.
Yaani afadhalia mimi nisiofunga kuliko wewe umelewa mwezi huu wa Ramadhani.
Mimi hapo umeelewa. Lakini mimi funga. Uongo naye. Mimi funga. Usielewa. Mimi funga. Na kwa unakuwa sasa uyadako. Uyadako kwa watu wale. Mimi kunywa. Mimi levi lazima nini? Wewe unavyonyoa mimi funga. Kiwa utumia juisi. Wewe hujafunga. Hujafunga. Na mimi ni levi nimekunywa. Kwa hiyo nilikuwa nayo ndaza.
Mtu aliyofunga hawezi kulewa.
Usiku
Hawezi kulewa.
sasa hivi funga sasa. Mimi funga. Unavyonyoa. Huwezi kuwa. Hii ndaza sasa. Afadhali nipolewa. Unaweza kupata pepo ya Mungu. Hata ufunga. Kuliko wewe usifunga kabisa.
Hakuna mlevi ataupata pepo ya Mungu.
Nasema hivi, mimi pepo ya Mungu itaipata. Sio kama wewe. Unatembea juisi tu. Unatembea juisi tu.
Pepo ya Mungu wewe uweze ukaipata. Walevi wanaipata pepo ya Mungu.
Kumekucha, kumekucha.
Mwezi wa Ramadhani, mwezi wa baraka kabisa, lakini kwa sisi mabaharia wa nchi kavu, mwezi wa lawama tu. Mwezi japokuwa mwaka mara moja, lakini kama mwaka mara 100 hivi, kazi hazisongi, madili hayaji, kila sehemu ukienda mabana hao siku hizi wamefunga, kila muziki hawapigi, yani changamoto kabisa ni changamoto moto kuchanga maji na unga kutoa dongo, yani changamoto maisha changamoto.
Nani mimi?
Yaani wewe mwezi wa Ramadhani mchana kweupe, yaani unatembea juisi mkononi, unajiachia kabisa, unajitamba kabisa. Watoto wadogo je wanafunga. Alafu vile vile watoto wadogo imani zao ndogo. Umeelewa? Mtu anakoma kabisa barida.
Yeah.
Sio umeelewa? Yaani wewe, yaani ufungi.
Sisi wengine hatufungi.
Sasa wewe usiweze kufunga. Mdogo wangu yeye, mdogo wako anakufuata wewe kwa sababu unapofunga mdogo wako naye anakuwa na imani mwana blanza anafunga. Umeelewa hapo? Sasa wewe kama ufungi, mdogo wangu unamkisha nini?
Yeah.
Yaani mdogo wako utamwelekeza afunge. Nakuuliza, mdogo wangu utamwelekeza afunge?
Nisamee bwana blaza, nisamee bwana.
Nikusamee mimi? Kwa nini unafunga kwa niaba yangu mimi? Unafunga kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo kaamrisha kufunga. Yaani sio yani, ni lazima unapofikia umri wa kufunga unatakiwa ufunge. Sasa wewe unasema kama unanifungia mimi vile baharia. Unanifungia mimi baharia?
Nimekuelewa blaza.
Leta na juisi kwanza, pita hivi. Leta juisi pita hivi.
Leo hakuna mlugaluga aliopita hapa. Leo dambo baya kweli, hakuna tantu aliopita hapa. Leo dambo limelala. Hata mshamba nao pita pita hapa. Ningepata moja tu hapa ningeondoka nayo hapa.
Kumekucha, kumekucha.
Ngoja niondoke nikatafute dambo lingine. Oya, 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 oya.
Vipi?
Hakuna cha vipi hapa. Kaa chini. Oya. Na vitaka vitu ulivyokuwa navyo vyote humo.
Sina kitu mkuu, sina kitu.
Unasemaje?
Kitu.
Sina kitu.
Ngoja nijionee mwenyewe kwanza. Mama simama simama simama. Mzima rafiki yangu unatembea na kibiriti tu, alafu na kiswaswadu tu. Wewe.
Kumekucha, kumekucha.
Wewe unaweza kanikimbia mimi wewe? Nakuuliza, unaweza kanikimbia mimi?
Siwezi mkubwa. Nisamee.
Nimekuchukulia simu kwa unaitoshi eh?
Nisamee bwana, nisamee.
Sasa leo unavua viatu. Nimekuibia simu, umenikimbia. Vua viatu vyako mwenyewe.
Mimi sivui.
Unasemaje wewe? Nitavua koti lako, nitavua mpaka nywele zako hizo na mpaka sehemu zote za siri. Vua. Tena fasta. Ha? Vua viatu bwana. Wewe mshambani. Vua viatu wewe. Siku nyingine kukutana na watu kama sisi. Umenielewa eh? Tukisema tunataka kitu, unabidi unatoa. Umenielewa wewe? Oya wewe. Tembea. Tembea, tembea.
Dogo, nini tatizo?
Nimeibiwa.
Nani alikuibia?
Nimeibiwa na mkeo.
Mke wangu ameweza kukuibia? Ataanza lini?
Ameniibia.
Sio kweli, mke wangu mimi hana matatizo, na kama angelikuwa mwizi, angeiba vitu vyote vya ndani angeondoka navyo yeye.
Mimi nimekuambia mkeo mwizi.
Yaani vijana sasa hivi bwana, eti ameibiwa na vijana wenzake, anakuja kusema mke wangu mimi ameiba. Kuiba huko atamuibiaje? Haji apigwa, haji afanye chochote, hata nundu hana. Alafu anakuja kusema ameibiwa.
Sasa akili kwa sababu anajua anajua. Vipi mimi nisimamisha hapa?
Huko usiende huko.
Wapi?
Njia hii.
Wapi?
Mimi
Huku. Huku nise. Kulaika.
Nimeibiwa.
Umeibiwa. Umeibiwa hii?
Nimeibiwa viatu, nimeibiwa simu.
Ndio. Wezi kuna mtu anaweza akakubia. Yaani tu hivyo viko kufungua fungu yafa pia ba kuibia. Ndio ya.
Nimeibiwa na mwanamke na nimeenda kwa mumewe. Kanaambia yeye
Kakuambia mwenyewe.
mumewe kanaambia yeye mkewe sio mwizi.
Amekwambia yeye sio mwizi. Sasa nikushauri kitu. Uende kwa mtaalamu. Uende kwa mtaalamu. Unajua mtaalamu?
Simjui.
Ganga.
Wazo ulilolitoa ni zuri sana, na mimi muda huu nikitoka hapa lazima nielekee kwa mganga.
Yaani hiyo kila kitu kina namwamini huo. Huyo uovu atibu vizuri. Atibu vizuri sana. Kwa hiyo usija utarudi vitu vyako vyote.
Na mimi nitakuwa sikubali, lazima niende kwa mganga.
Yaani mwanamke akakuibia. Afa hawezi kumrudisha hata mwanamume. Yo. Poa basi, wewe usielekea huku.
Mimi naelekea huko, nataka niende kwa mganga na nitamzusha chizi.
Mimi naelekea huku.
Haina tabu.
Mimi akiomba ifanye kitu. Mimi
Haina shida.
levi.
Basi mimi nita
Namdondokea, si mwanamke? Namdondokea.
Basi.
Poa, mimi naelekea. Poa, wewe si unaenda huku.
Mimi
Yule kijana itakuwa mke wangu kakaba kweli, kwa sababu yule kijana hana akili timamu. Kijiji gani huko kote alikotoka mpaka nifuate mimi. Lakini kabla ya yote, acha kwanza mimi nifike maskani, nitaenda kupata uhakika kamili kwa utakuwaje.
Sijui Tembea. Nikitembea na pepesu. Mlevi. Sijui kutembea. Nikitembea na pepesu.
Oya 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 oya, we mlevi.
Mlevi.
We mlevi. Oya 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 oya. Kuhusu nini? Oya oya, we mlevi.
Vipi?
Kuhusu nini?
Waje? Wa biskali.
Una hela eh?
Wa biskali.
Unakula cha pisikali wewe, wenzio wana njaa, wewe umeenda kulewa sasa hivi. Una uhakika kama mimi pisikali?
Biskali. Biskali.
Oya, acha ushamba.
Hapo ulipo wajifanya ntemi. Huyo player.
Oya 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 oya. Oya wewe vipi, kaa chini, kaa chini.
Wa kona unani unani.
Kaa chini. Tulia chini. Tulia chini. Oya. Oya vipi?
Ola.
Oya vipi?
Ai. Wa oh wani wapi?
Oya oya nimekwambia. Vipi? Tulia. Tulia.
Wewe unani.
Oya eh. Oya, tulia. Tulia nimekwambia.
Awatoto wako
Nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka.
unalia.
Tulia. Tulia nimekwambia mwanangu, tulia.
Hapo kama umefanya yote umefanyia pombe.
Tulia basi.
Ngoja. Wewe yote umefanya kwa sababu
Hebu tulia tuangalie mfukoni. Wewe umejifanya una hela nyingi.
ni
Wewe umejifanya una hela nyingi mwanangu, tulia, umekiona hiki?
hapo alituya.
Tulia basi. Tulia.
Unajua leo kwa shamba.
Tulia mwanangu.
Mimi pasa hivi. Mimi oya oya.
Wewe tulia. Oya oya oya. Oya, nitakutia mambata ujue.
Alituya. Obi
Yaani wewe mshamba mzima mume ume nani una 200 rafiki yangu. Wewe tulia mwanangu, sije nikakupasua mwanangu bwana.
mimi
Wewe una mambo gani bwana wewe?
wa imetuya.
Hebu tulia bwana. Wewe vipi?
Wewe kutoka fiskali afu ajifanya kauzu. Wewe fiskali ka
Huyu kweli mlevi mwanangu, wewe unakuwa unabeba mifuko wewe mwanangu. Oya mwanangu tembea.
Kumekucha, kumekucha.
Leta ugwimbi hapa, hata hela huna mwanangu.
Wewe pia pombe.
Mbona unasemaje?
Umelikaba pombe.
Oya unasemaje wewe?
Umelikaba pombe.
Unasemaje?
Umelikaba pombe.
Ishi. Samahani kwanza kuulizeni.
Nilikuwa nakuja huko huko nyumbani kwako. Sema tumekutana njiani naye hata sio mbaya. Nimekuja kukuambia kwamba wifi yako unajua tabia zake sasa hivi.
Wifi yangu ana tabia gani tena? Maana sio kwa sasa tunaenda kununua sukari bana, naye unanichanganya sielewi.
Wifi yako ni mwizi kama ulikuwa hujui. Upo. Tena jana tu katoka kukimbizwa kuna mapanga. Wifi yako wewe unamjua yeye.
Mwizi?
Ndio hivyo, wifi yako mwizi. Tena kama sio mwizi tu, mpolaji. Mtu ukipita hata kama na nyanya kitunguu anakupola. Upo. Anapoatia aibu.
Lakini shoga yangu, mbona kama unaangalia tu upande wangu, upande wako wewe uangalie. Maana wewe umeanza wifi yako sina ina nini? Yaani kusikia habari za wifi yangu miguu imekurefuka kunifuata mie nyumbani hea hea. Wewe mwenyewe mbona uzungumzi mambo ya kaka yako? Au ya kaka yako uyaone?
Kakaangu, kwani kakaangu ana matatizo gani? Mbona kumsingizia kakaangu?
Yaani leo ndio umekuwa uyaoni wewe ya kaka yako. Wakati kaka yako na wifi yangu mimi ndio hivi. Mtu na rafiki yake. Afu kaka yako yeye mara anasema anatembea na mshoka mshoka virungu. Afu kaka yako asiwe mwizi awe wifi yangu mimi hivi kweli.
Kakaangu mimi sio mwizi. Maamuzi yake tu yale unapomuona vile. Lakini yeye teja, lakini hana mambo ya wizi. Maamuzi yake tu ya kutangaza dini na ameamua atangazie kwa design ile. Sijui umenielewa?
Yaani wewe unaniacha hoi, tena unaniacha hoi sijai kuona. Mtu atangaze dini na mashoka.
Kuiona wewe kakako na yeye mwizi vile vile. Ila sema tu umeamua ndo sababu wifi yangu mie ndo umesikia hizo habari ndo mama bora unifuate mimi hea hea, lakini wifi yangu mimi nahisi hizo tabia hana. Na kama anazo basi na kakako wewe akosekani. Haiwezekani wifi yangu mimi awe mwizi afu kakako wewe awe mzima. Hiyo haiwezekani.
Tusilumbane wala tusigombane. Kama wewe uamini ifi yako sio mwizi, naomba ufanye uchunguzi. Siku ukigundua au ukija kujua ndio utaniamini. Tusifanye mambo akawa mengi hapa tukaja kukosekana hadi udugu wetu tukaanza kuugombanisha. Sijui umenielewa? Sina la ziada.
Haya sawa, kama ndio hivyo sawa, mimi nimekuelewa, nitajifanyia uchunguzi. Ila na wewe kwa upande wako kakako naye umwangalie, umfanyie uchunguzi vile vile. Sio nimfanyie mimi uchunguzi wifi yangu alafu wewe ulikalie kimya hili swala. Haya sawa mwana, acha nikanunue zangu sukari sasa mapema maana sio poa nianze kupikia shemeji yako. Haya. Haya poa ndugu wangu. Poa.
Kumekucha, kumekucha.
Kama kawaida, naona ile ile.
Kama mambo nasemaje?
Pia bwana naona dude hili.
Harakati vipi?
Fresh naona tupo.
Mimi uji wangu wote ambao nilikuwa nimekuja hapa sio lingine. Nimepokea ripoti, kuna kijana nimekutana naye ameniambia kuwa mimi mke wangu ni mwizi tena mkabaji. Sasa nikaona kabla yote kwanza nifike hapa kijiweni kwa sababu umuda kila kitu ripoti zetu huwa zinapatikana. Nije nijue kweli huyu ana tabia hiyo au hana. Ndio uji wangu mkubwa huo.
Nikuulize kitu.
Niulize.
Huyo mkeo mimi ndo nalala naye.
Wewe haushindi naye wewe.
Nashinda naye mimi. Ananipikia mimi.
Sikiliza. Habari zote wewe kushughulikia. Ila sasa kikawaida matukio yote katika mazingira kama hayo huwa yanapatikana kwa sababu hapa ni kama captain wa mgundi. Kwa hiyo kuna uwezekano kwa kila tukio litakalotokea wewe unaweza kujua kuwa fulani ndio atakuwa anahusika na habari hizo. Sasa je, kwenye upelelezi wako uliwahi kusikia ripoti yote kuhusu mke wangu katika habari hizo za ukabaji?
Kama ripoti ya mwizi mnikuta mimi mwizi.
Ah, wewe sio mwizi. Ila ni captain, wewe ni kiongozi wa masela.
Yaani mimi nataka kujua. Ni mstaarabu kabisa. Nyumbani kwangu msikitini, chumbani kwangu madrasa. Yaani watoto wakimaliza kusoma tu madrasa, yaani mimi ndo naingia mimi nalala. Yaani mimi full on stanzi. Umeelewa? Yaani mimi full on stanzi. Yaani mimi naelimisha watu wasikabe, wasiibe, wasipole, wasinyang'anye na wafunge Ramadhani kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutubu, mwezi wa kuchuma, lakini sio kuchuma madhambi, kuchuma thawabu. Sasa wewe unajulisha mimi kama mkeo kama mwizi. Sasa kama kuna mtu ajifanya yeye kuwa mwizi, yaani huyo kijana yeye ndo mwizi. Huyo kijana huyo yeye ndo mwizi, kwa sababu unapojua mimi kama mkeo angekuwa mwizi, si angekuibia na wewe? Mbona leo upo au umeshaikuibiwa?
Kwa hicho iko ndo kikubwa ambacho hata mimi mwenyewe kimenigia kitendawili. Mke wangu mimi tangu nimuoe hajafanya chochote ndani ambayo kuonekanika kuwa ameiba. Leo nimepata ripoti hii imeniadaisha sana. Na ndio maana uji wangu wote ili nije nijue ukweli uko wapi. Kwa hiyo kama wewe haujui juu ya hili, basi nitajua yule kijana kuwa atakuwa ameniongopea. Sio kweli. Kama angelikuwa mwizi, vitu vya ndani vyote saizi ameiba. Umeona? Kwa hiyo alikuja kunielekeza vile nikajua kama vyote huyu atakuwa sio mwizi. Ila sasa ngoja niende maskani. Nikikutana na kaka mkubwa ripoti zote ya vijana wa mtaani yeye hanazo. Hata kama mke wangu atakuwa anaanza kuiba pale nitazipata lazima. Sasa kwa hilo uliniambia kuonekanika kuwa huyo kijana atakuwa mwizi, ni vitu ambavyo ni sahihi. Itakuwa hivyo kwa sababu kuna wengi wanaiba kwa kusingizia watu wenzao.
Basi hilo limeisha kutokana mimi si balia la nchi kavu, alafu watu wote muonekano wangu kwa sababu balia la nchi kavu natembea na madudana na mazuna na makorokocho haya anikuta mile barida kama mwizi mkabaji, kumbe kijana mmoja mstaarabu. Sasa hilo jambo limari umefikisha kwangu mimi, mimi ndo brigedia wa hapa, mimi ndo kila kitu hapa, mimi ndo sumu baridi, sumu kali, sumu maji maji, sumu yenye chenga, sumu yenye uloto, jua kali, uvuguvugu maji maji unyayo. Yaani naishughulikia hilo halina tabu.
Shukuru kwa ushauri wako na kunigia neno kama hilo. Inamaanisha vijana wa sasa hivi wengi huwa wanapenda vitu kama hivyo. Wanafanya matukio makubwa, walafu wanajificha makucha kupitia watu. Hilo itakuwa ni sahihi.
Sasa
Ni hilo. Basi hiyo haina shida. Wewe shughulikie, tutajua, tutamgundua nani ambaye anafanya matukio hapa mtaani walafu kusingizia watu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ili balaa likamwezekano ile zahama iliyompata mke wangu mimi moja kwa moja ikamvuka, tukamvisha huyu ambaye anayefanya matukio ni kweli.
yaani hiyo imeisha. Yaani huu mwezi wa toba. Watu wote mimi mwenyewe mstaarabu sasa hivi, yaani huwezi amini, nyumbani kwangu sasa hivi msikitini. Chumbani kwangu madrasa. Yaani mimi siku hizi na nyumbani kwangu mimi msikitini unavyoona. Hapo chumbani kwangu Hiyo haina shida kwa sababu hiyo ni ibilisi zaidi ya ibilisi. Wewe nenda. Mimi nitashughulikia, wewe nenda. Wewe tuongea lini mwizi aibe? Kwa sababu najua hata kipindi hiko kichaa yani mtali mzima ni ile. Sije kuwa na jeshi mtoto wa kike, unapangana nini mpaka ai mwizi? Watu wengine bwana, mtu anaibiwa ngo si kaliona kamale mtoto huyo, kutoka hapo namsingizia mke wa watu. Muda huu ndio muda wa kufanya ibada. Mtu au bila kupiga umefutani kutoka hapo akaibe kweli? Inawezekana hiyo? Mimi na imani hiyo haiwezekaniki, anazingua tu. Shokali. Shokali hiyo baba. Ah.
Oa vipi mwanangu?
Ah, kama kawaida.
Mbona upepeku mwanangu?
Mimi nimeibiwa.
Umeibiwa?
Eh.
Umeibiwa na nani?
Nimeibiwa na mwanamke fulani hivi.
Ah, mwanangu nao unaibiwaje na mwanamke mwanangu? Mwanangu nao mwanangu umezidi mwanangu, unaibiwaje na mwanamke mwanangu? Wewe mwanangu si lolote. Sasa upo peko heyo mwanangu. Si aibu mwanangu hiyo unatia na aibu mwanangu. Ah, mwanangu unaibiwa na mwanamke mwanangu, nao milala sana mwanangu. Ilikuwaje kwaje kwanza mwanangu?
Mwanamke kaniibia, mwanamke kanikaba.
Kakukaba?
Eh.
Ilikuwaje mwanangu kakukaba? Kwani upoje kwanza mpaka kakukaba? Mrefu au?
Yaani huyo mwanamke leo ukimuona, ai, hauamini kama dada yake Idi Amini.
Ndio. Ah, mwanangu uongo. Niamini mwanangu kakukaba dada Idi Amini yeye wapi wapi na wapi? Si Ulaya huko kwenda mbele huko ndugu yangu. Ah, ndugu yangu acha. Ah, kwa mimi. Mimi sibiwi na mwanamke. Mwanamke anakuibiaje mwanangu? Katika watu wenyewe sasa hivi duniani wanawake ndo tunawabeba sisi. Wapo unaibiwa na mwanamke? Kwa mimi sibiwi na mwanamke mwanangu. Huo nyonge umezidi.
Unyonge umezidi. Yaani huyo mwanamke yenyewe wewe ukikutana naye anakimbia kama treni.
Mwanangu nao nyonge umezidi. Leo kakukaba mtoto wa kike, kesho atakukaba mtoto mdogo. Unajua? Dharau mwanangu, unajua acha unyonge mwanangu. Sema poa mwanangu, mimi naondoka.
Ah, haina tabu bwana, lakini yule yule ninapomjua mimi ukikutana naye mwoni kazi unayo.
Ndio. Ah, hamna mwanangu hawezi kunikaba kama mimi mwanangu.
Ah.
Hey, Atalimo.
Vipi?
Salama.
Kwema?
Sio kwema.
Kivipi kwani sio kwema?
Maana nilikuwa nakutafuta wewe. Muda wote huu unahangaika njiani nakutafuta wewe. Bora tu hata nimekuona. Maana wewe ndio unasababisha mambo yote haya mtaani hapa, mambo yanakuwa hayaeleweki, mambo vuruvuru, wewe ndio chanzo.
Natafuta mimi kivipi na mambo yaelekeleke kivipi? Maana unanyaka njia panda, yani mtaa mzima unaonekana mambo yasieleweke kwa sababu mimi. Kwa sababu gani? Mbona mimi mambo yangu yanaenda fresh tu, bali lunch kavu, naenda fresh tu mambo yangu ile barida. Na mtaa mzima watu wote wanaenda fresh tu. Ibada wanaenda fresh tu. Wewe tena unaniambia tena oh, mambo hayaendi mtaani hapa. Vipi?
Wewe ndio unasababisha mpaka wifi yangu mimi mwizi, anasababisha matatizo hapa mtaani, yani kibaka, tabia zote chafu, na wewe ndio kiongozi wake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakutafuta wewe nikukanye na nikuambie hizo tabia ambazo mnazifanya hapa mtaani sio mzuri na sizitaki kuzisikia tena. Wewe ndio unamharibu mimi wifi yangu. Wifi yangu hakuwa vile. Baada tu kuona tu na wewe ndio unakuwa mambo mengi kama hivi, afu ueleweki. Hizo tabia sio mzuri hapa mtaani. Kwa nini mnatufanyia hivyo, mnatudhalilisha wenzenu?
Mimi nimpoteze wifi yako. Kama ungekuwa upoteza wifi yako, singeanza kupotea mimi. Eh? Mbona mimi niko safi tu bele la mchikavu ile. Kwa hiyo wifi yako makapotea kapotea yeye. Umeelewa? Alafu sasa ukizungumzia wifi yako kawa mwizi, mpolaji, si mkabaji. Umeelewa? Mimi sio mwizi, mimi sio mkabaji, wala sio mpolaji. Mimi naelimisha dini. Ila kuna watu wajikuta wao hawaelewi. Mwezi wa Ramadhani kabisa mchana kupe utakuta mtu anapika ugali, afungi, atoi zaka, wala kuswali aswali. Mimi kutokana na wao sijifanya wauni. Ndio maana mimi nimeamua niende kiuniuni. Ustazi Teja, wanakuta Ustazi Teja. Yaani bado nipende kuwaelimisha wale waliopinda.
Kwa haya kama ndio hivyo, wewe unasema sio mwizi, sio mporaji, lakini mimi nimekusimamisha hapa kukupa taarifa hizo. Na hili jambo nitalifanyia uchunguzi kwa umakini na nitajua. Maana wewe ndio kiongozi wao mkubwa. Afu unajifanya kukataa kataa.
Shevu unashindwa yako kutulia upange mambo yako ufunge Ramadhani na nini uje kufanyisha maisha yako. Hivi wewe kakako mwenyewe kama kashindwa kumtuliza, uniambia mimi nitulize, mimi nitaweza? Wewe si wifi yako ile, si sana mkeo, kwa nini umtulize? Huyu vipi huyu? Anazingua kweli.
Fasta.
Ha?
Vua viatu bwana. Wewe mshambani. Haya vua. Chukua viatu hivi wewe. Siku nyingine kukutana na watu kama sisi. Umenielewa eh? Tukisema tunataka kitu, unabidi unatoa. Umenielewa wewe? Oya wewe. Tembea. Tembea, tembea.
Nataka viatu ndani usiingie, nataka viatu humu ndani usiingie. Nenda, aya nenda. Nenda, aya nenda.
Upi? Kama kaolewa vile, kama kajinamia. Ngoja nimfanye. Vipi? Mbona umejinamia?
Si unajua kwamba mimi siku ile viatu nimeibiwa
Najua kama umeibiwa vifaa. So umeibiwa, so rudi nyumbani uchukue viatu vingine.
huko nyumbani nini, nikienda huko shemeji yako mimi kanifukuza.
Akufukuza.
Hata hivyo ndo nipo hapa nimejinamia mawazo mengi.
Si unajua kule uvunjwa lini? Yule kwanza hivyo sasa hivyo atakasirika. Afurahi tu na kinua afurahi. Sasa akasirika vipi mpaka wewe wakufukuze?
Akinuna kama amefurahi, akifurahi kama amecheka, na akicheka anacheka kweli. Mimi namjua akikasirika mishipa ya shingo imesimama.
Wewe unaogopa mishipa kuvipi? Yeye nyumbani. Kachukue viatu. Nilikwambia uende kwa mganga. Ilikuwaje sasa vitu vyako ushafanikisha?
Mimi simjui.
Sasa mganga aliwa chumia tumbo. Awili uende.
Basi sawa, nitaenda.
Usikose kwenda.
Nitakwenda.
Ah, mlio ondoka. Usikose kwenda.
Mimi nitakwenda.
Usikose. Wewe nenda. Unafanikiwa, utafanikiwa.
Boya huyo anaingia hapa. Oya eh. Oya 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 oya. Oya eh.
Unaita mimi?
Sana ongea na nani hapa?
Dada vipi? Kuna nini?
Oya wewe. Oya wewe.
Oya, unasemaje dada?
Wewe unamwambia nani unasemaje?
Kwa unasemaje? Wewe si mchumba tu.
Wewe unataka kusemaje?
Kwani nini?
Kuhusu nini?
Kwani unataka nini kwani?
Wewe hujui? Kwa nini unanichukuliaje?
Wewe mwanamke tu, si unajua hauna lolote wewe, kwanza angalia, usiangalie watu, si unajua wewe mchumba tu, afu ile si unajua tu.
Unanichukulia poa?
Baridi tu.
Unasemaje?
Baridi tu, unasemaje?
Unajiweza?
Eh?
Unajiweza?
Kivipi yani?
Oya, kwa nini unanichukuliaje mwanangu? Wewe unanichukulia mimi demu, chukulia mimi boya au mimi unanichukulia kidemdemu?
Baridi.
Mimi sio demu unavyonifikiria wewe.
Kwa unasemaje? Wewe si mchumba tu.
Wewe unataka kusemaje?
Hapo wewe mimi napitaga mambo kama si unajua, hapo mtoto yenyewe bado poa tu, si unajua.
Au sio? Mimi mchumba au sio?
Eh, mtoto yenyewe.
Oya. Wewe si unanichukulia mimi demu?
Wewe demu tu, wewe unasemaje wewe demu.
Unanichukulia demu eh? Mimi nishaye kumnywa mtu na mdomo.
Sema angalia iko kisu chako bana.
Umeona sijui. Tulia kwanza hapa, tulia. Yaani nakwambia tulia, usipende kunizoea zoea mimi sio demu.
Wewe mchumba tu.
Hemu tulia bwana. Leta ulichokuwa nacho fasta. Oya oya, sogea huko.
Sasa sister, sikiliza kwanza.
Mimi sio sina katika kazi sina ujamaa mimi. Oya, toa ulichokuwa nacho. Mimi usista sina katika kazi.
Acha hizo bana sister.
Sasa huku unakwenda wapi? Hemu tulia hapa.
Ah, sister mimi na simu tu.
Umo, hemu umo.
Mimi sielewi sister, mimi na simu tu.
Oya oya oya, hemu kwanza niangalie mwenyewe bwana. So unipe mimi mkononi hapa.
Mimi nafungua tu ageto hapo.
Lete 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 lete.
Ah, hivyo mimi nitalala wapi sasa?
Oya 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 oya, oya mwanangu, wewe usiniletee za kuniletea ujue.
Ai, basi chukua.
Wewe vipi? Tulia hivyo hivyo. Sasa unatete makuzi hapa.
Tulia hivyo hivyo mwanangu. Oya, sogea hapa.
Sister nini tena sister siashasha?
Hakuna cha katika kazi, hakuna usista hapa.
Awe. Huko hamna kitu sister
Wewe unatokea wapi kwa mbona kama mbwinde mbwinde?
mimi natokea Chalinze tu hapo.
Ah, sogea hapo mwanangu, sogea wewe. Njoo, sogea sogea sogea.
Sister siashasha sister.
Sogea huku. Kama vipi? Tembea.
Sister una taba.
Tembea.
Sister una baya.
Tembea. Wewe. Tembea.
Kaka. Bwana mguu ulikuwa wa kwako.
Mguo tena?
Yaani hapa nimetoka zangu huko sokoni.
Ndio.
Nikaona bora tu nikaeka tu futari tu nirudi nije kwako wewe.
Ndio.
Hizi habari nilizozipata yani siamini, lakini tu nimeona bora nikufikishie maana zimenifika hapa rohoni.
Habari gani ilikuwa mzuri na hivyo tena?
Sio mzuri, lakini nimeona tu bora nije kukuambia kakaangu.
Ndio. Basi
Nimetoka huko nimepata malalamiko.
malalamiko gani tena hayo mdogo wangu ambayo ulikuwa umeyapata mpaka inafikia kipindi unitafute mimi ya kunikuta hapa kwanza kunielekeza? Hebu nielekeze.
Nimekutana na Maria njiani.
Ndio mdogo wangu.
Ameniambia wifi ana tabia za wizi.
Ongea kama ulivyoongea na mimi kuhusu kaka yake Kipepeo.
Nishakumbuka shoga yangu. Kipepeo kakako nini? Mwizi. Kaniibia simu yangu hapo kichochoroni. Siku nikopo naenda chuo kanikamata kaniibia simu yangu. Kwa hiyo kakako mwizi. Upo shoga yangu?
Kakaangu mimi.
Kakako wewe huyo. Sawa, kakako mwizi. Kanipokonya simu yangu. Kuna kaka tu kaja kunisaidia hapo kichochoroni. Alivyoniona kanikamata kaniibia simu yangu. Upo shoga yangu? Kakako mwizi tu.
Una uhakika kweli aliyokuibia ni kaka yake?
Wifi yako wewe
Ndiyo, mke wako. Tena sio wizi tu, kibaka. Yaani mambo yake hayaeleweki, hayaeleweki, hayaeleweki. Tabia zake sio mzuri kabisa.
ndio imefikia hivyo kweli? Wifi yako huyu nimjua mimi? Ah, hatari.
Mimi siamini. Ndio maana nimekuja kukuambia kama wewe na wewe pia uamini, inabidi tukae tuchunguze, tujue kweli kama hili jambo lipo au halipo. Maana anatudhalilisha kunakoelekea. Familia yetu wote tumesoma, hatuna mambo hayo. Hii sio tabia mzuri kabisa, anatudhalilisha, anatudhalilisha sana. Kwa ndio hivyo.
Mimi sijui kweli kaka Kipepeo kweli. Manake anaifanya amesoma Korani sana, kumbe mlevi tafalani. Asa mwambie kaka yako, mimi sijapenda tabia yake.
Inawezekana vipi kakangu mimi kuibia wewe? Kweli? Tangu lini kakangu mimi akawa mwizi? Labda ilikuwa zamani, sio sasa. Ile kumchafua kakaangu pia sasa hivi kastaarabika, mbona ana swali, anasoma chuo, ukaona unataka kumchafua maovu yake. Kakaangu labda ilikuwa nje zamani. Sasa hivi kakaangu hanywi, havuti na wala halewi. Kastaarabika.
Yaani mimi niibiwe na mtoto wa kike? Mara 10 angiba simu. Lakini kaiba na ufunguo. Nitalala wapi? Mimi sikubali. Siku nikutana naye lazima simu yangu niichukue. Mimi sikubali kabisa. Sikubali. Sikubali kabisa. Kwa jambo hili. Sikubali kabisa.
Vipi sponsor?
Safi tu.
Vipi msela wangu, umekaa maskani kiunyonge kabisa, alafu upo peke yako.
Mwanangu Lulu. Si unajua hapa maskani? Kama hapa maskani kama kituo cha polisi tu. Akiondoka mtu anabaki mtu, akiondoka mtu anabaki mtu. Ndio hivyo ndugu yangu. Usishangae sana ndugu yangu.
Mwanangu wewe achana na mambo ya maskani. Hapa mimi najipya.
Jipya gani tena mwanangu?
Nilikutana na shemu hapo.
Shemu wako gani ndugu yangu? Kwa sababu unajua sponsor bana. Sponsor anamwaga hela tu. Mimi nikawa sielewi namwaga hela. Wanapita tu mara huyu mara huyu. Shemu wako gani? Mnene, mwembamba, mweupe, mweusi.
Mimi shemu unaomjua ni mmoja. Sisi marafiki zako tunatambua Na ndugu zako wanajua au leo wataja wewe au wapita njia tu, sisi hatuwafahamu.
Simu yako huyo anajipia gani?
Shemeji nimekutana naye, ameniambia mlango wako umefungwa na ukipigiwa simu haipatikaniki. Na mimi mwenyewe nimefika nyumbani kwako, nimeuona mlango umefungwa, nikipiga simu yako haipatikaniki. Tokea lini tatizo la kukosa kupatikanika simu yako?
Simu yangu haipatikani na mlango umefungwa. Wa, baba, unacheka nini?
Mimi nimefurahi tu.
Unacheka. Ah, ndugu.
Wewe msela wangu, mimi usinifiche.
Katika majambo yangu yote nakwambia ndugu yangu, leo tena nikufiche. Niambie tu.
Kuna matukio mengine mimi wewe au niambii,
Kama lipi?
kama hili lililokukuta.
We funguka tu ndugu yangu. Usinifiche ndugu yangu, haya majambo ya kupita. Dunia tunapita tunajua.
Dunia haina siri. Wewe mimi si ulinificha? Sasa mimi nitakwambia.
Wewe niambie ndugu yangu, niambie.
Yaani ndugu yangu umeibiwa.
Nimeibiwa? Mimi mwili wa kuibiwa, mwili wa kuibiwa mimi? Ah, acha mambo yenu bwana. Wenyewe mnakaa vijiweni, mnakaa vijiweni, nakuja hapa kijiweni, unakuja kuniambia sponsor kaibiwa, sponsor kaibiwa. Mimi nimeibiwa nini ndugu yangu? Kama simu chaji tu, labda mlango umefungwa, unajua wezi tu, unajua ile nimefunga labda nimesafiri. Sio mlango kufunga tena nikane nimeibiwa, nimesafishwa. Ah, acheni mambo yenu bwana.
Tena umeibiwa na mtoto wa kike.
Mimi niibiwe na mtoto wa kike? Ah, sio kweli. Mimi niibiwe na mtoto wa kike? Mimi sponsor mimi, mtoto wa mjini, mimi niibiwe na mtoto wa kike? Mimi. Ah, sio kweli. Sio kweli. Hakwambia nani kwanza?
Aheri ningeambiwa na mtu. Nimekuona mwenyewe kwa macho yangu. Yaani unapukutishwa na mtoto wa kike. Yaani unatoa vitu mfukoni we mwenyewe kama bwege vile. Yaani we msela wangu bwege kweli, yani nilikuamini we dume la mbavu, kumbe toto dogo kabisa, yani boya kabisa, yani umegalauzwa na ule mwanamke. Yaani mwanangu, yani ni bwege kabisa, yani mtoto wa kike yule.
Mwanangu, sikiliza. Kama jambo ushalijua, basi mwanangu, nikaushie basi. Yaliyopita amepita. Kama jambo ushalijua ndugu yangu, basi tulia tu, tufanye mambo mengine. Kindio ndugu yangu unacheka nini, kizarau ndo nini sasa mwanangu?
Tatizo msela wangu mimi nilivyoibiwa, umenicheka sana na umenicheka kidharau. Hiyo ndio iliyoniuma. Mimi mwenzako nilipigwa kabisa kabali kiki likakala kwa mwanamke yule. Sio kama ulivyoibiwa wewe kizembe kabisa, yani umeibiwa kizembe.
Sasa sikia. Yaliyopita amepita. Sawa, mimi nimeibiwa, wewe umeibiwa. Hapa tupange tu tukapate maokoto yetu, tupate masimu mengine, tupate mafungo mengine kama ya kuchongesha kama nini, sababu kashaiba fungo wangu kwa mmoja tu. Sasa mimi nitafanyaje ndugu yangu? Na jambo hili lishapita. Basi ndugu yangu, aliyepita amepita, tushukuru Mungu, lakini yule mwanamke yule, ama zake ama zangu nikimuona, bora arudishe simu akae na ufunguo. Najua nitalala hata chini kuliko yule mwanamke simu sema sema mchongo sasa hivi simu.
Yaani wewe haumfanyi kitu. Umenishindwa siku ile, utamweza siku ukimuona.
Ndugu yangu tena leo hauna dogo tena. Leo ndugu yangu hauna dogo. Wewe umekuja sababu ya shemeji yako au umekuja kunisimanga? Sababu inaenda kunisimanga sasa. Sababu wewe ndugu yangu leo umekuja vizuri tu, umefurahi, najua ile mwanangu mchongo hela.
Mwanangu sasa kaa chini sponsor, kaa chini kwanza, kaa chini.
Wewe sio subiri. Sio subiri mwanangu.
Kaa chini, kaa chini kwanza.
Habari gani hizo? Umekuja kunisimanga au vipi?
Kaa chini kwanza.
Umekuja kunisimanga eh?
Sponsor, kaa chini kwanza.
Acha mambo yako bwana.
Hauna dogo mwanangu, hauna dogo.
Hauna dogo, ni wewe ndio hauna dogo.
Kama kuibiwa, hata mimi nimeibiwa.
Umekuja kunisimanga, wewe umekuja kunisimanga.
Hauna dogo mwanangu.
Sio kama hivyo bwana. Sio kama hivyo ndugu yangu, sio kama hivyo. Unaona mimi nafurahi, mimi nafurahi eh.
Mwanangu hauna dogo. Hauna dogo kabisa.
Sio kama hivyo bwana, kausha kama vipi kausha. Kama una habari zingine, kama una habari zingine toka bwana, toka kabisa kama una habari.
Tutulie.
Ndugu yangu kama umekuja na habari hizo, toka. Toka ndugu yangu.
Haina tabu, haina tabu, haina tabu, haina tabu, haina tabu.
Toka ndugu yangu, umekuja na habari hizo ndugu yangu. Wewe habari gani ndugu yangu? Hii? Unakuja kunisimanga? Yaani ananicheka mimi. Mimi nimeibiwa, nimepukutishwa, sio nini, nimetoa mwenyewe. Lakini yeye kakabwa makovu makovu mpaka leo. Kuibiwa kuibiwa tu bwana. Na sio kajuaje sio mtoto wewe naye. Urafiki kweli mnafiki aise. Anakuja kunitangazia ujinga hapa, nimeibiwa, nimeibiwa ndo nini sasa? Habari za habari gani? Kuibiwa kuibiwa tu. Naletea habari za kishamba. Na hapa tena kukariki tena. Ngoja niondoke maskani kushakuwa pachungwa. Ngoja niondoke zangu.
Manake kuna siku alivyoniibia milo wangu kaniuma. Nikasema aka ngoja nikafikie shoga yangu kwanza nikamwambie kama kakako ni mwizi. Leo nakuja niambie kakako ustazi kitu gani?
Kakaangu mimi hawezi kuwa mwizi hasalani. Katika familia yetu hamna mtu mwizi na hatutokuwa katika familia yetu kuwa mtu mwizi hata siku moja.
Sawa. Hilo jambo ambalo unanielekeza ni vizuri, nitazidi kulifanyia kazi. Basi sawa, kwa vile umeniambia kuwa itabidi kuwafanyia kazi, sawa. Tutafanyia kazi na wewe utazidi kuwafanyia kazi, afu utapata majibu kwa pamoja.
Haya kaka. Kwa yule mwanamke mwenzangu itabidi nifike hadi kwa wiki.
Sawa.
Nikamuulize kama kweli hizo tabia anazifanya, ataniambia hata ni.
Basi sawa, hilo ni jambo zuri, sababu unaweza kuvumbuza kupata wewe kuliko hata mimi. Mimi inawezekana kawa nanificha picha, ila wewe kuna uwezekano mkubwa sana uvumbuzi kupata kwa haraka, sababu nyinyi wenyewe mna mambo yenu bwana.
Haya sawa, acha niende basi.
Basi sawa.
Haya sawa, ufike salama basi.
Haya, safari njema bwana, Mungu atubariki.
Haya.
Haya.
Usiongee hivyo kwa vile sasa hivi kakaangu kastaarabika. Unaona kama ustazi mnaomba mchafue mfanyeni mumsambazie habari mbaya. Kakaangu sasa hivi sio mwizi. Yaani kaacha kabisa mtu wa Qur'ani, mtu wa mcha Mungu. Kwa hiyo sina habari hizo.
Wewe umesema kakako sio mwizi, sawa, mimi nimekuelewa. Ila mimi nikupo siongee, sijaongea kwa ubaya, nimeongea kwa uzuri tu. Ila shoga yangu kama unasema kakako kwa sababu kastaarabika, anasoma chuo na swali, basi sawa, tuepushe shari, maana yake hapo ushaanza nani.
Siwezi kuamini kama kweli mlevi kaacha pombe. Anaweza kuacha tabia yake? Siamini mpaka nimuone mwenyewe ndo nitaamini kweli kama kaacha pombe au ana swali. Upo?
Amini usiamini, maisha yanabadilika. Kakaangu sasa hivi kabadilika. Kajua wapi alipokosea, kwa sasa hivi ameacha mambo mabaya. Basi mtanisamee mimi maana mimi ni mdogo wako.
Basi sawa, shoga yangu yaishe. Maana yake niko nakuelimisha tu kaka yako ana tabia mbaya.
Sawa.
Ah, shoga zangu kikao tushamaliza kwa na muda wa madrasa. Unabidi tunyanyuke tuondoke madrasa, tunazidi kuchelewa. Sijui mmenielewa.
Haya, twendeni jamani chuo.
Habari dada.
Salama kwema. Sasa hizi?
Ah, salama.
Kwema.
Ah, hapa sio kwema. Hapa ubaya tu.
Ubaya yake ni?
Ah, ubaya wake mimi nimeibiwa bwana.
Umeibiwa na nani?
Nimeibiwa na shoga yako.
Shoga yangu gani huyo?
Shoga yako sio yule. Namba moja nayemjua wewe shoga yako. Mosi mosi hivi mfupi ndio huyo shoga yako. Kaniibia mimi tena huyo balaa. Yaani huyo wenyewe manake ategeki. Huyo shoga yako nuksi afai mbwa yule.
Shoga yangu yule ninajua mimi yule au mwingine? Maana yule hana hata sifa mbaya, sijawahi kumsikia tokea tupo shule, sijawahi kumsikia kama mwizi. Tabia yako yaanza lini?
Sasa hivi
Salama tu.
kwema?
Sio kwema.
Kwa nini unasema sio kwema?
Sio kwema, wifi yako ndo inasababisha isiwe kwema.
Wifi yangu kivipi tena anasababisha mpaka isiwe kwema?
Wifi yako mwizi, mpolaji, yani jambazi.
Wifi yangu mimi kweli? Mbona nichanganye sielewi. Hivi wifi yangu huyu huyu ambaye namfahamu mimi ndo ana tabia kama hizo? Ah, sitaki kuamini kwa kweli.
Yule umjui shoga yako kama mwizi? Yaani yule ndo kaanza, kama ulikuwa umjui ndo kaanza shoga yako yule, yani ana matatizo. Yaani manake kaniibia simu, kaniibia ufunguo. Yaani hapa nilipo hapa nipo kama chizi. Sielewi naishi vipi. Na huyu mvua mvua hizi ndo sielewi kabisa. Shoga yako anasema sio mwizi. Wewe haja kuibia tu huyo. Huyo mwizi vibaya tena hafai. Nyoko katika nyoko yule nyoko. Tena hafai. Najuta mimi kukutana naye yule. Yaani nikimwona yule naona kama simba mtu. Ndio hivyo shemeji, ndio hivyo, yani sina kitu, yani mwizi. Hata hizi unaziona ngozi shemeji, kanipa msela wangu anaitwa Lolu. Na huyo naye alichezewa huyo. Sio mchezo, kanipa Lolu. Yani manake huyo mwizi sijapata kuona yani.
Wewe amini usiamini, lakini wifi yako mwizi. Yani nyinyi mmeenda kuoa jambazi.
Isiwe ndo jambazi wenyewe alafu namsingizia wifi yangu. Sielewi ujue. Maana mimi najua wanaume ndo wanakuwa majambazi sio wanawake. Wewe unakuja kumwambia wifi yangu jambazi vikirahisi rahisi tu, inawezekana kweli?
Wifi yako ndo akashakuwa jambazi. Wewe amini usiamini, lakini wifi yako jambazi na mkabaji.
Wewe sasa kunivuruga na Ramadhani yote hii. Unajua hapa hivyo na saumu kali alafu nakutana naye njiani unaniletea mambo mengi. Mimi sikuelewi kama vipi wewe nenda zako na mimi niondoke zangu saizi asubuhi asubuhi tuanze kuchanganyana. Sasa kuanza kuharibia na siku tu saizi mapema yote hii.
Yaani nyinyi umeenda kuoa mwizi, yaani mpolaji, jambazi, mkabaji. Wewe si uamini, utaamini tu. Sasa mpaka siku akija kukukaba ndio utaamini wewe.
Eti anikabe. Huyu vipi huyu saizi kuongezana swaumu?
Afadhali nikutane na panyarodi kuliko kukutana na huyo. Yaani huyo ndo afai kabisa. Kwa hiyo shemeji ndo hilo bwana. Sitaki kuongea sana, muda unaenda.
We kijana utakuwa unavuta bange. Na mwezi wote wa Ramadhani huu bange na kuzingua hiyo. Niache niondoke zangu mie.
Sawa. Usiyejua ni kama usiku wa giza. Utakuja kunikumbuka shemeji. Sawa, mimi navuta bange lakini ndo nawe kuambia maneno yangu ndo hayo hayo. Sawa, mimi naondoka.
Sawa, kwa heri.
Karibu shoga yangu.
Asante za saizi.
Vipi shoga yangu?
Poa za saizi.
Sawa, vipi hali?
Salama tu za kuamka.
Safi za nyumbani.
Leo kama unatoka.
Nilikuwa naenda sokoni mwenzangu nifanye mambo. Najua tena watoto wapate kulauka.
Shoga yangu nimekuja mara moja tu. Kuna maneno kidogo nataka nikwambie.
We. Haya, ngoja tuchukue mkeka basi. Karibu shoga yangu.
Asante.
Karibu katika mkeka.
Asante.
Ehe, nipe ubuyu shoga yangu. Ehe, nipe ubuyu shoga yangu. Lakini unasikia una ubuyu.
Kuna taarifa shoga yangu nimepata sio mzuri kwako.
Ndio. Taarifa gani shoga yangu ulioipata?
Taarifa zenyewe zinahuzunisha kidogo.
Wewe niambie, ni za kwangu hizo.
Sawa shoga yangu, bora nikwambie tu manake hata kama sipokuambia utayasikia mitaani.
Ndiyo shoga yangu.
Shoga yangu una sifa mbaya mitaani.
Yepi tena shoga yangu?
Shoga yangu, nasikia mwizi. Unaiba wewe.
Mie wewe?
Unapanda juu nyumbani kwa wenzio unaenda kuiba. Unatoka hapo barabarani huko unapola.
We.
Unakaba watu. Shoga yangu wewe, kila mtaani wanakujua wewe kama wewe mwizi na mkabaji.
Hivyo shoga yangu, unaponiona hivyo mimi nitakuwa mwizi? Toka watoto tunacheza mimi na wewe, uliwahi kupata taarifa ya wizi? Niangalie jinsi nilivyo, ninafunga, ninavaa nguo za heshima. Hivyo mimi nitakuwa mwizi shoga yangu? Unajua watu wananichukia sababu mimi Makonde, ndio maana watu wananichukia. Unajua asilimia nyingi watu wa Makonde hawapendi na hawapendi maendeleo yao. Sasa ukiyasikia, umeona sijui na ukiyafikiria kweli shoga yangu utakuja kunitenga. Wewe mimi tabia hiyo shoga yangu mimi sina. Hivi ningekuwa mimi na mwizi, si ungeniona makovu? Aliyokuambia shoga yangu huyo muongo. Unataka shoga wetu ufe.
Oya, mbona hivyo?
Imekuwaje? Hivyo nini kwani?
Shoga yangu mwenyewe taarifa nilizosikia zile nikasikitika sana kuwa yeye kama yeye mwizi. Sijawahi kusikia hata siku moja tokea tunasoma mpaka sasa hivi sijawahi kusikia umeiba penseli wala umeiba daftari la mtu. Lakini nikaja kusikia taarifa hiyo mwenyewe nikahuzunika.
Hiyo shoga yangu ndo dunia. Wahenga walisema, maona sijui. Ulimwengu shujaa, dunia ada.
Shoga yangu mimi sijakuja kukaa. Kwa vile nimekuletea taarifa tu hiyo ya wizi, na mwenyewe umehakikisha sio mwizi na mimi nimehakikisha sio mwizi shoga yangu.
Ndio.
Nimekuja tu mara moja naondoka.
Oya, vipi? Vipi? Wewe vipi kwani? Vipi kwani?
Vipi kwani? Mbona wewe uelewi hujui kama mwezi Ramadhani au?
Mwezi wa Ramadhani vipi? Nini sasa kwenye jambo?
Wewe mbona mbishi kuelewa? Mbona uelewi?
Sio kama hivyo wewe. Oya, oya. Sio kama hivyo.
Haya, karibu shoga yangu. Nashukuru kuja kuniambia maneno mazuri. Karibu tena, urafiki wetu endelee. Karibu shoga yangu.
Haya shoga yangu. Ah, shoga yangu, nilikuja tu kukuombea, hata hivyo naondoka nyumbani kwangu.
Ai.
Kwa heri.
Shoga yangu nisubiri, nilikuwa naenda sokoni hapo. Mradi nini tufuatane.
Haya.
Ngoja nifunge mlango.
Mkeka huo.
Manake ukiwacha hapa watu wakipita hapa. Tuondoke shoga yangu.
Haya shoga yangu.
Eh? Nimekaba hewa?
Naona umezoea. Wewe umezoea kuiba eh? Endelea. Si umezoea kukaba? Endelea. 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 Umezoea? Eh? Wewe si umezoea kukaba? Endelea kukaba. Kinachokuleka alama ya mshangao kitu gani? Eti, endelea. Eh? Umezoea kukaba?
Ya leo kiboko hii. Toka nimeanza kukaba, hii ndo mara yangu ya kwanza nimekaba mtu. Du. Ama kweli wizi sio nzuri. Mungu. Yaani kukaba kaba mwezi wa Ramadhani sio vizuri, nimeamini. Yaani hela sikukuu kuiforce mpaka mimi nitokea puani.
Umezoea kukaba eh?
Nisamee mkuu. Nisamee mkuu, sirudii tena kukaba. Nisamee, nisamee mkuu. Niko chini ya miguu yako mkuu, sirudii tena kukaba.
Nikusamee kwa sababu ni mimi tu au kwa yoyote utorudia?
Yo, yani naacha kukaba, naacha. Sio wewe tu, hata mtu wowote yule, sirudii tena kukaba, nisamee. Nisamee, nikirudia utanifanya unachokijua wewe.
Nikusamee utaacha. Utaacha kwangu mimi tu au kwa mtu yoyote?
Kwa mtu wowote mkuu. Nitaacha.
Ahadi hiyo unaiahidi.
Ndiyo nitaacha.
Unaiahidi ahadi. Mimi nakusamee na kuacha kama ulivyotaka nikuache. Na kuacha na kusamee. Utaporudia utakiona. Unaona hivi vyeo? Hivi vichwa vya watu, kila unachoona kimoja.
Nimeviona mkuu.
Ukitaporudia kichwa chako nitakijumuisha yako hapa na nyama yako, mwili wako wote utakaa humu na utatosha.
Eh? Aisee, aliyochukua nguo hizi nikimjua atanijua kama mimi nani.
Na mshe wangu.
Nimekuja hapa kueleza ujue tabia unakwenda nazo sio. Wewe mtoto wa Kiislamu haifai na hivyo vitu unaoenda navyo kama hivyo ulivyokuwa navyo, hivyo vitu inabidi achane navyo kabisa.
Kwa hiyo niache haya makorokoncho.
Hayo makokoto yako inabidi uyaache.
Sasa shehe wangu, hizi sizuna tu fashion tu, tatizo nini kwani?
Angalau unaona kama fashion. Wewe mtoto wa Kiislamu hauruhusiwi kuwa nayo kama hivyo ulivyokuwa nayo. Hayo maneno ya sasa hivi kwanza inabidi utubu, si mazingira kama unayoishi nayo hivi.
Shehe wangu mimi siibi, sikabi, sipoli, mimi naelimisha dini tu shehe wangu, tatizo nini?
Angalau uibi au kabi, lakini muonekano wako unaonekana wewe ni muuni sana kwa jinsi ulivyo.
Basi sawa shehe wangu, nimekuelewa. Nitaifanyia kazi. Wewe nenda kwanza msikitini, mimi kwanza naelimisha watu, nitaifanyia kazi. Wewe umeshaniambia kuwa niache, mimi nitaacha. Hiyo usiwanze.
Tashukuru kweli ukishaacha, manake mwenendo wa Kiislamu, elewa wewe ni Muislamu, ukiwa na muonekano kama huo ni mbaya sana unaoenda nayo, watu watakuwa na kufikiria vibaya kwa jinsi ulivyo. Ndio hivyo, mimi naelekea msikitini, lakini achana nayo hivyo vitu.
Nimekuelewa shehe wangu.
Sawa.
Sawa, nimekuelewa. Wewe nenda zako msikitini, mimi naenda zangu, haina shida.
Ndio hivyo kama nilivyokueleza, usikose kuacha hivyo vitu, sio mtu muhimu.
Haina shida shehe wangu.
Ndio hivyo.
Haina shida.
Mume wangu kumbe upo.
Nipo. Wewe mke wangu si upo, ndio maana leo napika futari mwenyewe. Wewe si umeona mazingira mazuri ambayo ya kibaranji unayo. Mimi nipo. Na nguo zako ziko wapi kwani?
Nguo zangu si nilizovaa. Ota nguo gani?
Ah, mke wangu bwana, mazingira yako. Nguo zako nasema ndizo ulizovaa. Hivi ulipoondoka uliondoka na nguo hizo?
Si ndio nilizovaa? Au nimevaa nguo za kwako?
Wewe usinifiche kitu. Nguo umebadilisha katika jumba bovu na mimi nguo nilizozichukua na hata hivyo nguo ziko ndani. Wewe uiondoka hivyo.
Kumbe nguo zangu umechukua wewe. Nilikuwa nazitafuta zile nguo akachukua nani? Kumbe umechukua nini? Umechukua nani? Sasa umpata nini sasa?
Mke wangu, kulingana na mazingira sasa hivi inabidi uache. Hivi leo nguo nimezichukua mimi baada ya kuziona. Je, kama nguo angeziona baba mkweo au wazazi wako kama angeziona angekuchukuliaje? Au maisha sio mazuri kilichokuwepo sasa hivi mambo kubadilika. Mwezi huu wa Ramadhani kama unavyoona inafikia kipindi unapofanya mambo yako ambayo yalikuwa asomeki. Mimi futari napika mwenyewe kama hivyo. Fikiri mazingira mazuri haya.
Sawa mume wangu, nguo umezichukua wewe. Angechukua mtu mwingine mimi ningezalilika. Mradi umechukua mume wangu, sawa nitajirekebisha.
Sawa, nashukuru kwa kunielewa mke wangu. Nenda ndani kachukue nguo zako.
Haya mume wangu, mradi nimerudi hapa. Niachie mwenyewe nitaendeleza na kazi mume wangu. Asante kwa kunisaidia.
Ya, sana mimi nashukuru kwa hilo. Nakukabidhi kwa upeo huu. Ingia na jukumu lako.
Ngoja nikavae dera.
Nenda kwa.
Lakini wasichana wanawake wajumlisha kuvaa suruali.
We kaka, naomba unisikie. Yako mwenyewe nakushinda, utoweza wenzako. Naomba uniache.
Sio kama yangu ananishinda. Wewe ukiona Amerika nimekosea sehemu, wewe unaniambia tu bwana umefanyaje? Umekosea. Wewe umevaa suruali mtoto wa kike. Na nyinyi watoto wa kike hamjaruhusiwa kuvaa suruali.
Vipi blaza, mkuja kimya kimya, ana taarifa wala nini wala hodi hauna nini leo, afu leo maskani unajua. Blaza ndo nini sasa? Huo shamba blaza unajua. Nini sasa? Mbona tufanyia hivyo blaza, ndo nini sasa? Hata simu.
Sasa dogo, yani mimi napita njia na kuna dogo wangu na unapotea, umechanganikiwa au nije bila taarifa. Iko unachofanya kizuri au? Sio kuja kuna dogo unapotea ujue.
Mimi napotea vipi sasa? Huyu ndo usela, usela mpaka uzeeni unajua.
Siwezi nikakuchukua eti nikulazimishe bwana acha pombe, acha pombe. Mimi nimemaliza. Umeelewa? Sasa utajua mwenyewe.
Sawa, nilikuelewa. Wacha pombe. Sawa. Wao usija.
Yaani wewe mwezi wa Ramadhani mchana kweupe, yaani unatembea juisi mkononi, unajiachia kabisa, unajitamba kabisa. Watoto wadogo je wanafunga. Alafu vile vile watoto wadogo imani zao ndogo. Umeelewa? Wewe yaani ufungi.
Sisi wengine hatufungi.
Unatakiwa ubadilike. Kwa ajili gani unafanya hivyo?
Sasa unataka nibadilike? Hizi sango za kawaida tu, mashoka si mazuna tu, haya makokoto ya kawaida tu. Safi tu, si unajikuta ni bali la nchi kavu niko safi tu eh.
Usuke siku ukasuka ndugu upendeze, upo ndugu.
Leo kidogo iko vizuri eh.
Kidogo afadhali. Nashukuru Mungu leo. Naona umeacha sasa hivi kubebebeba mapanga, mashoka. Sasa hivi upo vizuri, jamii inakuangalia, wewe upo kwenye sehemu nzuri, huvuti bange, hufanyi chochote. Umebadilika mume wangu. Leo sijategemea kama ungekuwa hivi.
Mke wangu penye mwanzo kusikuwa na mwisho. Na kama unavyotambua, mimi dini nimesoma vizuri, naitambua vizuri. Alafu baadhi ya watu wananitegemea kwa sababu kama nimebadilika, na jamii ilikuwa inanichukulia mimi mtu wa tofauti sana baada ya kuniona niko vile. Unavyofahamu. Mimi nyumbani kwangu msikitini, nyumbani kwangu madrasa. Kwa hiyo jamii ilikuwa niangalia vibaya sana kipindi kile natembea na mapanga yale, mashoka, maplasta plasta. Ila ilikuwa nataka nielimishe tu kwa Sababu muda mwingine unaenda kumuelimisha mtu, unaenda kumpa neno la Mungu, unaenda kumwambia neno la imani ya dini, mtu naye muuni. Kwa hiyo ukienda ile kishesheke kawaida atakuwa hakuelewi. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaamua bora niende yani kama yeye muuni na mimi niende hivyo kiuni. Lakini ilikuwa natembea na papaza, sio labda ilikuwa sitambui, labda ilikuwa na nia mbaya, hapana. Ndio maana hujawahi kuleta hata siku moja kesi ya kukaba, kupola wala kunyang'anya. Si ndio mke wangu?
Sasa mume wangu, nashukuru Mungu kwa kubadilika kufikia hapo ulipofikia.
Basi hata vizazi vyetu navyo Mungu atatusaidia, watapata misingi ya dini kama sisi wazee wao tunapata misingi ya dini.
Sawa, tunashukuru Mungu. Mungu naye atasaidia, bora umebadilika.
Basi sawa mke wangu. Mimi nimekuja hapa, sijakuja na mengi. Nimekuja kukuambia tu tabia unaendelea inabidi uache.
Sikiliza mwamba, mimi bado sijakubali swala kama hilo.
Yaani ndio hivyo, kwa sababu kama unavyojua mimi mwanzo nilikuwa na tabia kama yako. Lakini sasa hivi nimeacha.
Umesikia mwamba? Mimi bwana, unavyoniambia maneno mimi sikuelewi hata moja. Mimi ukiniangalia mazingira ndo nishazoea. Hayo mazingira unayotaka wewe, kama badilisha dini, wewe nenda kaswali, kamwage maji, kaingia msikitini. Endelea kuwaridhisha watu, sijui unavyosema mwenyewe. Mimi bwana, mimi nishafanya, mimi bora maisha haya niliyokuwepo nayo, naona maisha napata hela kwa pamoja. Wewe unavyokuja kuniambia sijui swali, sijui nenda pale, nenda pale. Wewe unaswali unapata nini? Wewe vipi bwana, tusiharibiane.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi tunatakiwa kukumbushana. Ukiona mtu anapotea, unatakiwa kumkumbusha. Ndio maana nataka kipindi hiko manabii walipita, manabii kila manabii alipita Mtume Muhammad kafariki, lakini wamebakia mashehe nao wanatukumbusha. Kwa hata na mimi nimekuwa na wewe unapotea, kwa ni lazima nikukumbushe.
Umemaliza?
Shamaliza.
Umefikiria nini mimi pia kuniambia maneno haya?
Cha kufikiria sio kama nifikiria nini. Yaani dhumuni langu la kuwa vile ni kuelimisha watu wakae katika mstari wa dini inavyotakiwa. Kwa sababu maisha yetu wa kawaida wanaelimisha watu, lakini zile takbiri takbiri wanakuwa hawaelewi. Kwa hiyo sasa ndio maana muda mwingine inafika kipindi inabidi uelimishe, wao wakijifanya wauni na sisi tunaamua kuelimisha kiuni. Anakuwa mstaarabu naye anakuwa mstaarabu. Ila sasa hivi mji mzima watu wote wanafunga, wanaswali, wanakwenda msikitini, wanatoa zaka, wanatoa sadaka. Basi haina haja tena kuendeleza mazingira pale. Dhumuni kubwa kufanya vile mradi watu wakae katika mstari wa misingi ya dini. Na mradi wanaenda katika msingi ya dini, basi haina haja kuendelea, inabidi uache fanya mambo mengine.
Sawa, nitaacha kuanzia leo rafiki yangu.
Unatakiwa kuacha sio leo, unatakiwa kuacha sasa hivi.
Niache kuanzia sasa hivi.
Unatakiwa kuacha sasa hivi.
Sawa, nitaacha.
Wangu unaonaje somo la mwaka huu? Unaona inaendea mwishoni tena.
Somo na kwa kali kweli.
Yaani Mungu ndo alivyotuamrisha. Mtu wote anapofikia umri wa kufunga anatakiwa afunge. Umeelewa hapo? Kwa hiyo ndio maana hata mimi maana yake kama unaona mwezi ulipoanza mpaka mwezi unaisha, maana yake sijaanza hata chungu kimoja. Na nilivyo naomba dua Mungu anijalie nimalize mwezi na sitoacha kifungu kimoja. Hata chungu hiki kimoja. Na hata raia sasa hivi naona yani wamesaradhikika kidogo, yani wamebadilika kwa kiasi kikubwa tofauti na mwanzo. Kumbe hata ile hali yangu ile nayo ilikuwa inasaidia kidogo, japokuwa jamii, maustazi wenzangu, mashehe, maamuma walikuwa wananichukulia mimi mtu tofauti sana, kwa wanaona mimi mtu muhimu sana mke wangu. Lakini mimi sipo hivyo mke wangu.
Mimi nashukuru mume wangu hapo ulipobadilika. Maana zamani watu walikuwa wananicheka, mume wangu mwizi, jambazi, mara anavaa parasta, mara anabeba vishoka, yani kama mwizi tu muda wote. Nashukuru Mungu kwa kweli kwa kubadilika mume wangu. Maana sasa hivi unaenda hadi msikitini, kweli umebadilika. Sasa hivi naitwa mke wa ustazi, na wakati zamani nilikuwa naitwa mke wa mwizi tu. Nashukuru Mungu kwa kweli.
Ndio hivyo, utazidi kuona Mungu atazidi kutubariki.
Odi
Karibu dada wewe.
Karibu mgeni.
Karibu kana wifi yako.
Haya, naona wenyewe mmetulia hapa, mnapiga stori, hamna habari. Naona sasa hivi umebadilika kaka. Na mimi ndo nilikuwa nataka kama hivyo, umebadilika sasa napata heshima.
Mdogo wangu wewe usiwaze. Ni yale ya kawaida tu. Umeona hapo? Yale yameshapita. Kwa hiyo sasa hivi maana yake kama unavyojua mimi mkaangu nimesoma, najua vizuri dini. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru Mungu. Hata wale maamuma kipindi zamani walikuwa wananisahau, yani walikuwa wananidharau. Sasa hivi nashukuru Mungu. Wakiniona ustazi, ustazi, umeona hapo? Lakini zamani nilikuwa sipati heshima hiyo.
Hata mimi ifi yangu mwenzangu nashukuru Mungu mume wangu kubadilika kufikia hapo alipofikia.
Zamani mimi nilikuwa nadharaulika, naambiwa mke wa teja, sijui mume wangu mara kapaka mipalasta, mara kavaa nini. Nashukuru Mungu hapo alipofikia. Naenda msikitini sasa hivi kakako. Kaacha kila kitu.
Hata mimi hapa nimepitia, nimekuja kuwasalimia tu. Na nimekuja kuiona hali kama hii, nashukuru sana. Yaani nashukuru sana. Yaani kakaangu sasa hivi kabadilika, amekuwa mstaarabu. Haya, mimi naona niwaache.
Na unakimbilia nini tena jamani?
Maana mmoja nawahi pale kazini kwangu, nimepiga simu kuna tatizo.
Sawa.
Yangu mimi nawahi.
Haya dadangu, usiwazunguke kula zunguka pamoja.
Haya, msijali, tutakuwa wote mwanzo mwisho.
Haya, namsindikiza mgeni.
Haya, mtu na mtu na ifi yake bwana.
Haya.
Eh.
Naona umezoea, wewe umezoea kuiba eh? Endelea. Si umezoea.
Mbona unalia huyu
Kaa chini. Tulia chini. Tulia chini. Nyanyuka. Oya mwanangu tembea.
Kumekucha, kumekucha.
Tu, wewe.
Kumekucha, kumekucha.
Oya wewe, eh. Oya wewe.
Mimi sio wewe.
Simama hapo.
Unasemaje?
Wewe unatokea wapi?
Natokea kusini.
Hebu leta hizo simu.
Za nini?
Utatoa utoi?
Sitoi.
Wewe chizi. Unatoa utoi? Wewe unafanya jeuri? Toka wapi kwanza sasa hivi?
Ndoa nyumbani.
Unaenda wapi?
Naenda nyumbani.
Unatoka nyumbani unaenda nyumbani?
Ndio.
Lete simu hiyo.
Simu ya mama na baba.
Lete simu. Utaleta simu leti.
Simu ya mama na
Oya, mimi usinisumbue sumbue mimi, lete simu hiyo. We. Kulia kuna hapa. Unalialia nini? Mtoto upumbavu hapa. Alafu mtoto mdogo unashindwa, mimi nakwambia nakutuma tuma hapa unaletea ujinga. Tulia, tulia. Kwanza futa machozi yako, usinitilie uchawi hapa. Futa machozi. Unaitwa nani wewe? Nini? Oya wewe, acha kulia. Usiniletee uchawi hapa. Mimi naongea naye, acha kulia, unalialia nini? Wewe Mariamu, uko ndo majeuri. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Una shilingi ngapi? Unasemaje? Haya, nikatae. Nikwambia
Wifi yangu mwizi.
Mimi mwizi ifi yangu.
Yaani sio mwizi tu. Mbakaji, mkabaji, mporaji, yaani mambo yote machafu nimesikia unayo wewe.
Eh?
Tu. Nguo umebadilisha katika jumba bovu na mimi nguo nilizozichukua na hata hivyo nguo ziko ndani. Wewe hujaondoka hivyo.
Binti Kipakapaka. Mimi nimekuja hapa, sijakuja na mengi. Nimekuja kukuambia tu tabia unayoendelea inabidi uache. Kama unavyojua mimi mwanzo nilikuwa na tabia kama yako. Lakini sasa hivi nimeacha.
Naacha mimi, naacha mimi. Kuanzia leo naacha uhuni, siwakunji watu. Naacha uhuni kuanzia leo, siwakabi watu. Nadhalilika mimi na kila mtu, hadi watoto wananidharau mimi. Naambiwa mwizi mimi, naambiwa mimi barakaji mimi. Kuanzia leo naacha uhuni mimi.
Mke wangu, njoo kwanza. Mke wangu, tokea muda ule uko ndani uko unafanya nini? Maana muda wa swala ushafika huo.
Nilikuwa namalizia kazi.
Basi sawa, twende msikitini maana muda wa swala ushafika. Kuswali nyumbani si vizuri sana.
Sawa, twende mume wangu.
Tukapate swala ya jamaa na faradhi.
Sawa mume wangu, twende.
Ah, twende. Sawa, tuondoke.
Sawa. Sawa.
Hivi ndio inavyotakiwa mtoto wa Kiislamu. Si unaona ulivyopendeza sasa hivi? Hayo ndio mazingira mazuri. Sasa hivi popote unakwenda vizuri bila wasiwasi yoyote, na mtu yote anakushutumu chochote sasa hivi kuliko mara ya kwanza. Kesi kila leo, sijui mke wako hivi kakaba, kaiba, kabaka, sijui hivi. Nikatapata lini na mishangao mimi. Lakini sasa hivi na maana sasa hivi mambo yatakuwa mazuri kabisa na kila kitu kitaenda sawa ndani.
Asante mme wangu kwa kunitoa katika janga kama lile. Angekuwa mwanamume mwingine mme wangu angeniacha, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mme wangu ameniweka katika dini ya Kiislamu. Tuendelee mme wangu, tupendane, mimi mwenyewe nakupenda vile vile.
Sawa mke wangu, kwa hilo tumesameheana vizuri, ila kilichokuwepo tuingie katika upande wa ibada za kuswali. Mimi mwenyewe sasa hivi nishaanza habari za swala, kwa hiyo kilichokuwepo na wewe tuchukuzane twende msikitini tukafanya ibada.
Sawa mme wangu, kwa kunipa mawazo yenye maadili. Taanza kuswali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Haya mke wangu, mimi naelekea katika mizunguko yangu ili tuje kwa hii mzunguko wa futuru jioni, Mungu akipenda.
Haya mme wangu, usichelewe tena huko unakokwenda.